Maana mimi huwezi kunikuta nawaza kuoa.
Hebu Steve tuongelee hapo. Kwa nini?
Kila binadamu ana secure yake.
Nimekuelewa.
Bahati mbaya
Na hujawahi kuoa Steve au ulishaoaga before?
sijawahi kabisa, yes.
Kabisa. Hujawahi kuoa kabisa.
Sijawahi kuoa na hiyo haipo. Kwa nini?
No, au hujapenda? No, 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 twende hapo.
No, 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 no. Nisikilize.
Hujawahi kupenda?
Nimeshawahi kupenda, nimeumizwa.
Nimekuelewa.
Unapenda unaumizwa. Alafu ukienda kwa washikaji zangu unakuta, yani naenda hivi labda kwa rafiki yangu, namkuta mke wa mshikaji anatoka nyumbani kwake labda saa 1. Sijui mwenyewe anajifanya anawahi kazini, kumbe anamuwahi jamaa tu nyumba ya pili.
Jamaa nyumba ya pili.
Ya nini kuua mimi? Ya nini shekhe?
Yaani nini eh?
Ya nini? Mimi kazi yangu nitamshukuru Mwenyezi Mungu, nikiingia nasa unase, mtoto wangu huyu ndio, twende.
Kwa hiyo lakini kuishi na mwanamke umewahi?
Mpaka leo naishi naye.
Okay, lakini sio ndoa.
Naishi mama watoto wangu na watoto analea na nini nini, lakini kila nikiwaza yale ambayo nimeshayapitia,
Nakuelewa Steve.
nimeshayapitia kupitia, najigundua, naigundua ndoa ni baraka, lakini ndoa imegeuka kwa kizazi cha leo vita.
Na kuona wenzako.
Ndoa kwa kizazi cha zamani ilikuwa ni shibe
True.
ya family, ni maarifa. Nitajie ni binti gani aliyeolewa kwenye kizazi hiki anakaa na mtoto kuangalia hata homework?
Ni ngumu sana.
Yeye anaangalia simu, anaangalia Instagram, anaangalia WhatsApp, anaangalia Facebook. Niambie ni mama gani sasa hivi katika kizazi hiki cha leo anaenda shule kufuatilia maendeleo ya mtoto wake?
Ngumu sana.
Niambie mwanamke gani sasa hivi analima bustani? Nitafutie mwanamke anampigia magoti mume wake.
Ngumu.
Nitafutie mwanaume ambaye anamwambia mke wangu, kipato ninachokipata ni hiki. Ndio wazee wetu waliishi hivyo. Nilimuona mama yangu na baba. Tunawajengea nini hao watoto wetu cycle yao?